Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na Queen Darleen pamoja na Lavalava. Kama tunavyojua bana, Lavalava anapitia wakati mgumu sana baada ya kuonekana juzi akipigwa kibuti na mwanadada Diva. Na sio kwamba akapigwa juzi, ila ilikuwa ni tetesi zilikuwepo toka zamani. Tuweza kuona pia Lavalava aliweza kuandika ujumbe mrefu sana akimwomba msamaha na kusema kwamba binadamu hatujakamilika, binadamu tuna mapungufu. Kwa hiyo naomba kama binadamu naamini nimekosea kabisa, naomba unisamee, haya mambo yaishe kabisa, tuendelee na maisha mengine, umeona. Lakini mwisho wa siku msamaha wake haujasaidia chochote, na ikajikuta juzi ndo inakuwa ni story kubwa sana baada ya kuwa amekataliwa mbele za watu wengi, unaona. Yani tuseme kwamba watangazaji waliokuwa pale Wasafi na watu pia watazamaji walikuwa wanafuatia kwenye YouTube. Ukiachia pia hivyo zilisambaa Instagram video zile akiwa anaomba msamaha, anapiga magoti, vitu kama vile, lakini hakuna chochote ambacho aliweza kufanikiwa licha ya kutembea kwa magoti. Mambo yakawa ni magumu. Sasa Lavalava bana kicho baada ya kuwa hii yote imetokea asema fresh, lakini licha ya kuwa umeniamua kunipiga chini, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Alikuja kuposti tangazo la kwamba atakuwa na show tarehe 18 Zanzibar, sehemu inaitwa Peru, Kiwengwa kule Zanzibar. Akasema kwamba tell everybody Mr. Lavbite is coming. Sasa Queen Darleen akaja kuchukua picha ya hiyo video ya Lavalava akawa amepost na kusema kwamba unataka ukalie karibu na bahari, si ndio kakaangu Lavalava? Unataka ukalilie karibu na bahari kwa kuachwa, unaona. Anasema haya wana Zanzibar kaka, anasema kwamba muende kwenye show sehemu moja inaitwa Peru Kiwengwa tarehe 10 mwezi huu, mwezi wa 7. Lavalava akaja akamfuata, akaja comment hapo kwa Queen Darleen na kusema kwamba dada yangu naomba ukaniombee msamaha please, naumia sana. Umeona? Kwa bado anahitaji watu waweze wakamsaidie ili swala, anaumia sana, kwamba dada yangu naomba ukanisaidie kuniombea msamaha please, naumia sana. Queen Darleen akaja akamjibu akasema kwamba aku kaka, msiba wako utajua unazika da ama unasafirisha. Mimi na wewe tukutane Zanzibar kwenye show, lakini masuala kwamba ya kwenda kukuombea msamaha mimi simo. Umeona, huo ni msiba wako kakaangu Lavalava. Kwa hiyo utaamua, je, unazikia da au unasafirisha. Mimi kama masuala ya show basi tukutane Zanzibar, lakini sio kukuombea msamaha. Baada ya kusema hivyo, comment zote zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo Lavalava ni maskini wa Mungu, anaonekana bado hajaamini kama kweli ameachwa. Unajua hadi kwa anaenda anawaambia watu niombee msamaha, vitu kama hivyo, manake bado haamini. Lakini wengine pia wanasema kama hizi ni kiki, huenda tu kuna issue ambayo wanataka kuifanya, kwa sababu unajua siku hizi mjini wanakwambia hauwezi kutoa ngoma bila kuweka kuwashika watu masikio, waweze kuenda kukufuatilia, ukuwa karibu nao, watu waweke karibu, ndo waweze kujua kwamba Lavalava yupo bana. Unajua ukikaa kimya ukashtukiza ngoma yako inaweza isitembee na ukajua ukadhalilika baadaye, umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kuwa uwaweke kwanza karibu ili uweze ngoma yako ipendwe au ipokelewe kwa ukubwa. Sasa baada ya kusema hivyo Lavalava, Queen Darleen baada ya kusema kwamba siwezi nikakusaidia kwa hilo, wewe ni msiba ni wa kwako, utaamua mwenyewe kama unasafirisha ama unazika hapa da, lakini masuala ya show tukutane Zanzibar. Wewe hapa kaja akasema kwamba woi, I wish ningekuwa na uwezo wa kuongea na Luludiva akusamee brother, don't give up, lakini everything will be okay. Wewe sema kwamba Lavalava aswa penzi lirudiwe kama Whozu na Tunda. Aswa penzi lirudiwe kama Whozu na Tunda. Wasema kwamba Lavalava please give him, sema give me her WhatsApp number, anahisi nitakusaidia mimi aweze kukurudia. Wanasema kwamba du, pole sana Lavalava. Wanasema kwamba unachekesha sana wasichana wengine waoni mpaka ukamlilie Luludiva. Unatakiwa uliliwe, sio ukalilie wewe. We ni star, unaniangusha sana mdogo wangu. Ila jipe moyo, utashinda. Lakini wasichana ni wengi, lakini je, unampenda nani? Kwa sababu kama nilikuwa nasema kwamba factor ni wasichana wengi, lakini kwa nini wanaume wengi wanakuwa na mwanamke mmoja? Kwa sababu yule mwanamke unakuwa umemuona kwamba ndo bora kuliko wanawake wote ambao unawafahamu wewe, umeona. Kwa hiyo Lavalava kulia hivyo, kuumia ni kawaida kabisa, kwa sababu ndo mwanamke ambaye anampenda. Sasa ukisema kwamba eti usilie, wanawake ni wengi, Sidhani kama itakuwa inamsaidia. Unasema kwamba Lavalava ila lava bwana ko maua ndo yalitupwa pale mzee Abdul Nyange maana pale jina la Lavalava anaitwa Abdul, alisikika akimuita Abdul niache. LuluDiva alikuwa anamuita Abdul niache. Unasema kwamba wacha ujinga huo, si una ujana dume ule uliofanya ni udada ise, maana mwanaume aweza kufanya mambo kama yale, unapiga magoti mbele za watu, mwanaume mzima jamani, unatutia aibu sana sisi wanaume. Nasema kwamba pole sana Lavalava, nasema kwamba unachekesha sana ise. Nasema kwamba pole sana dia. Nasema kwamba waja wana mambo. Nasema kwamba sema kwanza makosa ndio tujue tunaanzia wapi kuomba msamaha, maana hujasema umemkosea nini. Sisi tuombaje msamaha wakati hatujui sababu ni nini wala chanzo ni kipi? Kweli. Ili mtu aweze akakuombea msamaha vizuri lazima umpe scenario yote kwamba ise kulikuwa na 1 2 3 4, tulienda hivi karudi kafanya. Kwa maana yake yeye muomba msamaha anakuwa anajua kwamba mimi naenda kuanzia hapa, najua kisa kizima ni hiki, na inabidi umwambie uongee ukweli wote na usifiche neno lolote. Wanasema kwamba pole sana kaka Abdul. Anasema kwamba Lavalava mwambie bosi wako akuelekeze kwao na la sivyo umekwisha na mizizi. Kwamba mwambie amwambie bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz amwelekeze kwao na mamizizi, la sivyo umekwisha, utateseka sana. Wanasema kwamba wewe Lavalava umelogwa sio bure. Anasema kwamba tatizo la kakako Queen Darleen yale maua tu ndo kimemponza. Utapelekaje maua siku hizi watu washagaacha. Anasema kwamba Queen Darleen huyu ni mpuzi sana, achana naye. Anasema kwamba anasafisha Zanzibar. Anasema kwamba jamani, dada Darleen ni vibaya hivyo, kamwambia msamaha mwenzako bana, sio poa hicho. Anasema kwamba ila umemwambia Abduli vibaya hivyo Queen Darleen, ungemwambia nitakusaidia mdogo wangu. Sasa wewe unapomwambia kwamba huo msiba ni wa kwake, ataamua yeye mwenyewe anasafirisha au anazika da, unakuwa sio vizuri. Unaona, huyo hapa kaja kusema kwamba Lavalava pole sana kiukweli ndugu yangu, maana mapenzi yanuma sana, mwenyewe yashawahi kunitokea mambo kama hayo. Aise, poleni sana aise. Wasema kwamba sawa sawa Abduri, tutakuombea. Wasema kwa hiyo jana mlikuwa mnatafuta kiki, si ndio? Okay, tumeshawajua kwa sababu kama tu leo unatangaza na show, maana yake jana ulikuwa unatafuta kiki ili muweze kuboost show yenu Zanzibar. Haya, tumeshawaelewa. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.